Kila siku anazungumza kwamba bodaboda ni biashara ya laana na anarudia kila siku. Labda wewe kama mwenyekiti unaweza kumjibu nini na kuweza kuzungumza nini kwa vijana kuhusiana na hii biashara ya bodaboda?
Mimi nalikataa kabisa, nalikataa kutoka dhima ya moyo wangu. Tunao ushahidi tosha, tunao vijana ambao wamenufaika kwa kutumia hizi pikipiki ambazo tunaita biashara ya bodaboda. Wanatusaidia katika shughuli zetu mbalimbali na wao wanajisaidia katika kutengeneza kipato. Hawa hawa bodaboda wanasomesha, hawa hawa bodaboda wanatumia kutengeneza biashara zao, mitaji mbalimbali. Hawa bodaboda wanapata hela za mahari, hawa bodaboda wanajenga kutumia biashara hizi za pikipiki. Kwa hiyo moja kwa moja siafikiani na swala hilo analolisema ndugu yetu Lema, nalikataa na nawaonya kabisa upinzani kwa kauli hiyo, wasiendelee kupotosha umma kwa ajili ya kuwakataza vijana. Ile ni fursa, ile ni fursa kwa ajili ya vijana kujitengenezea kipato. Kwa maana hiyo, ndugu mwandishi wa habari, binafsi mimi siafikiani nao na nawakataa, na nasema ile ni biashara halali ambayo inatengeneza uchumi na inamsaidia Mtanzania yeyote aweze kujitengenezea maisha yake bora na aweze kutengeneza mtaji sahihi katika maisha yake.
Nini sasa wito wako, kwa sababu bodaboda ni kazi rasmi na vijana wengi wanaifanya kwa ajili ya kuendelea ku maintain labda maadili ya barabara na kuepusha ajali mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea?
Wito wangu kwa vijana wa bodaboda ambao wanajitolea, na bodaboda ndio kazi ambayo tayari wanatafuta uchumi. Tuna vijana waliomaliza chuo kikuu, tuna vijana waliomaliza darasa la saba na walioko mtaani wanafanya hiyo biashara na wanasaidia familia zao kwa kutumia hizo pikipiki. Mimi kama mwenyekiti wa vijana wa Umoja wa Wilaya Babati Vijijini, labda ni washauri ndugu zangu bodaboda, tutumie tu, tuwe na njia sahihi, tufuate kanuni za barabara zinatutaka nini, tufuate pia kuangalia ni wapi ni sahihi tunaweza kutumia, ila tusiende sana tukaendesha hizi pikipiki kwa spidi kali zaidi. Tuangalie afya zetu, kwa sababu tunapokimbiza sana, tukienda spidi za juu sana bila kuangalia alama za barabara, kwetu sisi itatuletea madhara. Kwa maana hiyo tutaweza kuvunjika na kupata madhara mengineyo, ambapo baadaye taifa litakosa vijana kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa maana hiyo biashara ni halali, lakini tufuate zile njia na kanuni ambazo zinatusaidia sisi usalama wa barabarani ili tuweze kupita salama zaidi. Ndugu mwandishi.